Jumatano hii imekuwa siku ya pili kwa watahiniwa 937,497 wanaofanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE wakikabili mitihani ya sayansi na Kiswahili lugha. Katika shule ya msingi ya Muguga katika kaunti ya Kiambu, hali ilikuwa shwari, kwani kando na changamoto zinazosababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha, wanafunzi walifika shuleni mapema na kufanya mitihani hiyo.
We are there to make sure that there is nothing, there is no material. We searched the pupils and there was no material that could lead to exam leakage.
Wanafunzi wa shule ya msingi ya Ndogoro katika eneo la Kabete pia walionyesha matumaini yao kufanikiwa katika mtihani huo. Haya yanajiri huku visa vya wizi wa mtihani huo vikiripotiwa hapo Jumanne na kusababisha walimu wawili kukamatwa jijini Kisumu kwa madai ya kusambaza mtihani wa hesabu kupitia mtandao wa WhatsApp. Mtihani wa KCPE unatarajiwa kukamilika hapo Alhamisi, watahiniwa wakiwa wameratibiwa kufanya mtihani wa elimu ya jamii na dini kama mtihani wa mwisho. Chris Oyer, QTV.